Tena mtazamaji, polisi wameendelea kukiuka amri ya mahakama ya kutotumia vitoa machozi na maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji. Zaidi ya watu watano wanaripotiwa kupigwa risasi na wengine wakiachwa na majeraha katika harakati ya kuwazuia waandamanaji kuingia katikati mwa jiji la Nairobi wakati wa maandamano ya leo. Sammy Adika na mengi zaidi.
I concede.
Licha ya hotuba ya Rais William Ruto ya kutupilia mbali mswada tata wa fedha wa mwaka huu, kwa wiki ya tatu sasa vijana wamejitokeza kuendeleza mchakato wa kuitaka serikali kuwajibika. Polisi nao wakionekana kubuni njia tofauti za kuwadhibiti waandamanaji, kwani walishika doria maeneo ya chini ya jiji kuu na kuwazuia waandamanaji kujikusanyika katikati mwa jiji. Wengine waliojitokeza wakionekana kupoteza imani na serikali ya Kenya Kwanza kwa madai ya kushindwa kuendesha taifa ifaavyo.
Wabunge wakumpigia kura, sisi wa Kenya tulipigia kura. Lazima Ruto akae chini, angalie matakwa wa Kenya, chenye wa Kenya wanahitaji, chenye wale wa vijana wanahitaji.
President, tunakupenda na tulikuchagua, na hawa vijana ndio tulisema ndio wa nini wa kesho, yani ndio tunawaachia hii nchi waendelee, na kama tutaendelea namna hivi hii nchi itaisha, nchi itaisha na itakuwa kama ile Chechnya ama Vietnam.
Rais William Ruto ameendelea kukashifiwa kwa madai ya uongo haswa wakati wa mahojiano ya siku ya Jumapili.
You reject the finance bill and you are still seeing prices of essentials are still going high by 10%. You are lying to Kenyans. And you have been lying to Kenyans since 1992. And now Kenyans are tired. Since you joined politics, you have been lying to Kenyans, Mr. President Ruto. Kenyans are tired, and it is taking the young generation to give you a reality check that Kenyans are tired. Shame on you.
Baadhi yao sasa wamekiri kuendelea na maandamano hadi pale matakwa yao yatazingatiwa.
We want to remind our humble leaders that the hardest battles are given to the strongest soldiers. Please be aware that a great army of hosts is with us, the Gen Z, and we are fearless, tribeless and partyless, for we come from our Maker and our Creator.
Maswali mengi yanaendelea kuibuka kwa sasa, kwani maandamano hayo yanaendelea kusababisha uharibifu mkubwa unaokiuka sababu yake. Na je, serikali itashuka na kuwasikiliza vijana? Kizazi hiki cha Gen Z kinaonekana kuibua wanaharakati tofauti nchini Kenya, maandamano yao sasa yakiibua mjadala wa kitaifa unaolenga kuleta mabadiliko kwenye uongozi nchini. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Sammy Adika.